Dhalimu. Wewe ndio kunirudia saa 9 za usiku mimi. Kwa hiyo ile milioni 3 uliyoonga haijatosha, umeamua mpaka wewe unaenda unalala unanirudia mimi saa 9 za usiku. Hivi ni mwanaume wa aina gani?
Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi muda huu nimetoka kwenye familia yenu, si ndio? Hivyo mwanamke una akili vizuri, zinakutosha katika kichwa chako?
Utajua mwenyewe.
Wewe mwanamke wewe, unajua utakuja kunifanya mimi niende jela wakati sijawahi kutegemea wala familia yangu haijawahi kuwaza kwamba atakuja kuendaga jela mimi. Unaniumiza akili sana mwanamke wewe.
Kwa hiyo ndio saa 9 za usiku. Ndio narudia saa 9 za usiku kwamba eti sijui ulipokuwa. Mimi nitajua ulikuwa wapi? Kwa hiyo ulipopeleka zile milioni 3 ndipo ulipokuwa, si ndio?
Sijui nisemeje juu yako. Lakini kadri unavyozidi kupiga hatua ya mazungumzo yako ndivyo unavyozidi kunipandisha kichaa changu. Kuna siku moja itakuja nikufanye kitu kibaya humu ndani, afu jamii itakuja kunishangaa. Kwa hiyo mimi kuisaidia familia yako, hiyo milioni 3 imekuuma sana.
Hilo umeongea wewe. Nitajuaje na wakati una uwezo wa kufanya kitu bila kunijulisha mimi na ile ni familia yangu? Nitakuamini vipi?
Kwa sababu nimekuoa wewe huko ndani, na kama sio lazima kuisaidia familia yako, basi hata wewe pia haupaswi kuipata huduma yangu.
Sihitaji kusikia hata kidogo. Ile ni familia yangu, niachie mimi ndo nitaifuatilia mwenyewe na sio wewe. Kama kisingizio ni kunioa, naomba tuachane, tugawane mali, kila mtu apite kivyake.
Oh. Ndio hatua ambayo umeifikia sasa hivi. Mawazo yako yamewaza yamefika mwisho hapo. Unataka kuivunja hii ndoa kwa sababu ya ubinafsi wako. Tena ubinafsi wenyewe unaofanya ni kwenye familia yako mwenyewe. Okay. Wewe unataka tuvunje hii ndoa? Mimi niko tayari hata kukuachia hii nyumba yote. Kwa sababu mimi ni mwanaume, nitatafuta ili nikuachie kile ambacho nakitamani. Kwa sababu unaonekana wewe una tamaa sana na pesa. Kumbuka imeandikwa, mtu ambaye anathamini sana pesa, ujue ndani yake hana utu. Kana roho yako mbaya, ipo siku utakuja kunikumbuka na wewe azungumza.
Hivi kwa nini upendi, utaki nisaidie ndugu zangu?
Habari za saizi?
Nzuri, karibu sana.
Asante za hapa nyumbani.
Tunamshukuru Mungu.
Familia?
Haijambo, wewe?
Namshukuru Mungu.
Sawa, karibu sana.
Afya yako vipi?
Namshukuru Mungu.
Niambie.
Ndugu yangu, uchumi huu unauonaje?
Uchumi hauko sawa.
Biashara hii
Hali ni ngumu.
ni mtihani.
Unasikia ugumu? Wewe mwenyewe unaona tunapofika ziwani hapa. Maji unakimbilia dagaa. Maji Humu mama. Hayo maji ili upate dagaa.
Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani biashara tunayoifanya hii tuko kwenye wakati mgumu. Kwanza kitindi chenyewe ni shilingi 50,000. Dagaa zenyewe tunazipata kwa kuzisumbukia. Ukija unapata na hasara. Unaona? Yaani mimi nisikudanganya, hata mtaji wenyewe sina.
Ni halali ukose mtaji. Wewe dagaa unanunua 70 kitini. Unaenda kuuza 25,000.
Hata ana hela, ona alikuwa na maisha magumu.
Huo mtaji unaupataje?
Hivi mama, hivi wewe ujanani ulikuwa unafanya nini? Kinachokufanya unakuwa unakuja unamuomba mume wangu pesa ni nini? Hayo mazoea mimi siyataki kabisa. Yaani tena unielewe, sihitaji. Ulishindwa kuwa busy kutafuta mwanaume mwenye pesa. Sasa hivi unakuja kwanza kunisumbua, unajibembeza bembeza kwa mume wangu. Unataka nini?
Lakini mwanangu, si nilikupigia simu? Hebu nisikilize, umeongea umemaliza?
Sijamaliza.
Nisikilize kwanza.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nilipiga simu ikawa ipatikane. Ikabidi nimpigie mume wako. Baada ya kumpigia mume wako, pesa nikaja kufanyaje? Kuona inaingia kwenye simu yangu. Unaona? Kwa hiyo mimi nashangaa unanisimanga kama mimi mama yako unanisimangia nini? Pesa ya mume wako aliyonitumia.
Mama, sihitaji. Yani tena hivi tena, yani unajua sihitaji. Sihitaji mazoea na mume wangu, sihitaji upige simu kwangu. Ungekuwa bize, ungetafuta baba mwenye pesa.
Nisikilize wewe mtoto. Nisikilize.
Sio unakuja una
Mimi ni mama yako, umenielewa? Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Angalia hapa ulipo, uangalie utakapokuelekea. Wewe mtoto una matatizo ambayo ni makubwa sana. Mimi ni mama yako, nimekubebea mimba miezi 9.
Mama, hata kama useme nina matatizo, hata kama na nini, ulishindwa kuwa bize kutafuta mwanaume mwenye hela.
Dada, mwanangu, mbona umefika mbali? Kumbuka kwamba wewe ni mama yako eti. Kumbuka kwamba sisi tumekuzaa. Rafiki yangu wakati anakuzaa hata mimi na uwezo wa kukuzaa. Maneno makali unayokuwa unautolea mama yako mzazi ni vitu ambavyo vinaendana tofauti na sura uliyopewa.
Mwanangu karibu.
Mama,
Habari za hapa?
za hapa nzuri tu mama yangu.
Samahani mwanangu,
Bila samahani.
nimekuja kuiangalia familia yako, pia kuwajulia hali wanafamilia, lakini nimesikia mna shida. Shida inakuja, wewe unampa mke wako pesa ili akamsaidie mama mkwe wako, lakini mwenga hapendi kumsaidia mama yake mzazi. Tatizo ni nini? Kabla sijaenda mbele, labda kuna sababu.
Kwanza mama, siwezi kukuficha chochote, maana wewe ndio mzazi wangu. Mimi mwenyewe hili jambo linanishangaza sana. Kiukweli mwanamke hataki kabisa nisaidie familia yake. Ni jambo ambalo linaniumiza akili kila kunapokucha. Sijui sababu ni nini mama yangu. Labda kwa sababu wewe umeshafika, unaweza ukanisaidia ili kujua tatizo. Na sijui nani kakwambia, ila unachokizungumza ni ukweli mtupu.
Mwanangu, mimi nimepata taarifa, ndio maana nimefika hapa. Nimekuja kutengeneza ndoa, sikuja kuvunja ndoa. Huyu mkamwana wangu ambaye hataki amsaidie saizi wangu ni kitu ambacho kwenye uhalisia hakipo.
Hayajakufika. Sijaongea na wewe kabisa, nimeongea na mwenzio huyo hapo, na wewe ni wale wale tu. Mnashindwa kuwa busy wakati wa ujana wenu.
Asante, bora niwe wale wale. Kwa sababu kumbuka wale wale ndio waliokuzaa wewe. Wale wale ndio walienda reba kwa ajili yako wewe. Wale wale ndio waliokutoa reba. Wale wale ndio walikubebea beseni, wale wale ndio walikubeba wakakupakata mpaka wakakuingiza kwenye gari mpaka kufika nyumbani kwenu. Mtoto, jaribu kuwa na haya. Mtoto unatoa maneno machafu kama unaporomoshwa na milima Kilimanjaro.
Wewe mwenyewe amekushinda.
Umekuja hayajanishinda mimi na kama hayataweza kunishinda, ila wewe kuwa na adabu ili uendeleze ndoa yako kwa amani.
Alafu kwanza mimi siongei na wewe, naongea na huyu mama. Asio analeta mazoea kwa mume wangu. Sitaki mazoea na mume wangu.
Usinipangie masharti, umenielewa?
Sio nisikupangie masharti.
Mimi ni mama yako, nimekubebea mimba miezi 9.
Tafuta na wewe wako. Mtajijua bana, ila kuwapa shida zenu watu ambao yani hivi nyinyi mlishindwa kuwa bize ujanani, mnakuja kutusumbua uzeeni.
Asante. Huo uzee huo hata wewe utafika. Na wewe utazaa. Utapata watoto. Unapotujibu sisi au unaponijibu mimi au unapomjibu shoga yangu, wako atakujibu hivyo hivyo. Tena ukicheza wakupe makofi, makofi, unadondokea kule chini. Upo. Wewe unaleta nywele zimerambwa na mbwa hapo unasema eti wewe vipi? Ha?
Nasema hivi, wewe ulie usilie hata machozi ya damu. Nachosema hivi, sitaki mazoea na mume wangu. Yaani sihitaji.
Kama hutaki mazoea mama yako asimzoee mume wako, hameni hapa Tanzania.
Nimeishia hapa.
Mwende Kenya mkatokomee huko. Muone kiuno.
Mwanangu. Mwanangu, mimi niliombebea mimba miezi 9 Mungu. Nikapata uchungu, nikaingia leba. Ndio mwanangu mimi anafika hatua kuja kunitukana.
Eti nasaidiwa na mume wake. Ananisimamisha umaskini wangu.
Hata haina haja ya kulia shoga yangu. Watoto wa sasa hivi ni shida. Si kama enzi zetu. Hebu tazama sisi tulivyoishi na wazazi wetu. Hatuko kwa design hiyo kama huyu mtoto anavyomjibu mama yako hivyo.
Yesu ni mzazi.
Hautakubali sasa.
Suna watoto. Yaani mimi kitendo nilichofanyiwa hapa,
Nimekiona.
sijawahi kukutana na mtu wa nje akanijibu majibu kama mtoto wangu niliomzaa.
Ndio ukubali sasa show. Hapo umekubali hujakubali? Umekubali dada, wewe yeye kapata. Alipopata usiku wewe ulipata asubuhi. Ulipopata asubuhi yeye kapata usiku. Upo. Hapo bado. Usijali.
Ya Rabbi.
Ndoa ni upendo, ndoa ni amani, ndoa ni uvumilivu. Kabla hatujafika mbele tukapata sababu ni nini, chanzo ni nini, ninaomba kwanza tukae meza moja tuitengeneze ndoa. Sijui unanielewa mwanangu?
Ndio mama, nakuelewa.
Mwana wangu huyu ambaye hataki kwamba wewe umsaidie, sasa asipotaka nyumbani kwa mama yake aliyemzaa asimsaidie, anataka nini? Labda kuna sababu nyingine unaijua wewe.
Hakuna sababu yote mimi na yeye ifahamu.
Hakuna sababu.
Na nimeshajaribu mara kadhaa kumuuliza shida ni nini. Asemi shida ni nini.
Nilihitaji nimsikie mwenza wangu kwa sababu ndoa, kuna msemo wa Waswahili wanasema hivi, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake mwenyewe. Asisikie tumesema ha, mkamwana wangu no, toka hapa, atakuwa ameivunja ndoa yake mwenyewe. Sanzi yule akisikia kwamba wewe unamsaidia, mimi nikisikia kwamba unaenda kumsaidia sanzi wangu, siwezi kujisikia vibaya kwa sababu ni familia moja, mlikula kiapo, familia moja. Sasa huyu atakuwa sio mwanamke, lakini ninaomba kwanza tungemsikiliza na mkamwana wangu nisikie anasemaje, kwa sababu ndoa zina ushahidi. Mimi ni mama, sikuja kuvunja ndoa, nimekuja kurekebisha ndoa yako wewe. Mkamwana wangu anataka nini? Sawa mwanangu,
Kwa ndio hivyo mama yangu. Lakini kitu kingine, mkwe kaenda kwenye biashara.
sawa.
Nafikiri akirudi tupate muda mzuri wa kuzungumza. Huenda wewe akakusikiliza zaidi kuliko mimi. Tukajua tatizo liko wapi.
Ni kweli mwanangu, siwezi kuondoka hapa kabisa pasipo kujua sababu na solution ni nini ya ugomvi wewe na mwanangu. Niondoke hapa nikijua tumepata suluhu, ila sikuja kuvunja ndoa, nimekuja kutengeneza ndoa.
Hivi kwa nini upendi, hutaki? Nisaidie ndugu zako, nisaidie ndugu zako. Inasikitisha sana mwanamke wewe, unasikitisha sana. Kwa nini hupendi? Kwa nini hutaki? Nisaidie ndugu zako. Ama kuna kosa nimekukosea labda, ama kuna kitu nimekukosea labda. Kwa nini upendi? Kwa nini hutaki wewe? Kwa nini upendi? Nisaidie ndugu zako. Kwa nini wewe Sawa kunitenganisha mimi na ndugu zako, wakati tumekuwa kitu kimoja, mimi na wewe. Ndugu zako ni ndugu zangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ama kama kuna kosa nimekukosea, sema mimi nijirekebishe.